Yes, and it's another beautiful time. Tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kwa ajili ya habari zote za burudani na za kuburudisha pia. Right about now tuko pale muda huu na Serengeti Premium Light, Light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha na mnaipata kwa shilingi 1500 tu. So fanya hivyo wewe na washikaji zako right now. Feel good, feel amazing, feel fresh. Nakumbusha kwamba haiuzwi kwa yoyote mwenye umri chini ya miaka 18, lakini pia unywe kistaarabu. It's your boy Sam Misago right here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby, kama kawaida leo tumekuandalia mastori kibao some.
Shudar, of course, story kubwa kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava ni pamoja na Mr Blue anazidi kumkimbia na kumpiga chenga Steve R&B. Na husu nini hiyo?
Yeye mwenyewe atakavyojisikia kuweza kusema kwamba bwana, okay, mimi ngoja nifanye kitu fulani na Steve au labda ni share kitu kidogo na Steve is fine.
Kaa karibu na sisi. Lakini pia story nyingine kubwa inamhusu Timbulo ambaye anathubutu kusema kwamba bana Mo Music amechemka.
Nikimzungumzia Mo Music ni kijana ambaye nikitazama maisha yake nilikuwa natamani kumuona mbali zaidi kuliko alipo sasa hivi.
At the same time, katika zile kolabu kubwa za kimataifa zinazowahusu wasanii kutoka Tanzania, leo tuko na msanii wa reggae, raga na dancehall Chibwa, ambao yeye anathibitisha kolabu kubwa itakayohusu wasanii tofauti kutoka kwenye nchi tofauti Afrika.
Kuhusiana na kitu gani napata, sitopenda kuiweka official zaidi kwamba napata nini.
Alright, sasa hivi ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Na leo bana tuko na Jaguar kutoka Kenya.
Yes, of course, Jaguar kutoka Kenya ameshukuru watu ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter, Facebook na Instagram. Of course, pia ametoa shukrani kwa wale ambao walikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanagombania nafasi ya kuwa Senate kwenye jimbo la Starehe. So far, kwa mujibu wa post ya Jaguar inaonyesha kwamba yeye ndo anaongoza kwa kura. Umeona bana?
Ah.
So, kwa namna moja ama nyingine wakitangaza majibu baadaye ndio tutajua of course nani haswa amekuwa Senate wa jimbo la Starehe kule nchini Kenya. But so far Jaguar ametoa shout out kwa everybody ambaye amejitolea kwa labda kumpigia kura na wale pia ambao walikuwa wanagombania nao nafasi hiyo. At the same time amemshukuru pia Mungu na kusema kwamba nothing will count without God. I thank the people of Starehe for having the confidence and trust in me to represent them in parliament. I thank all my supporters, friends and family who stayed out late campaigning, kama ambavyo unaona kwenye hiyo post ya Jaguar. So we gotta give a shout out kwa Jaguar, miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika Mashariki ambao ameweza kufanya collab na wasanii kutoka Tanzania. You talk about AY, ameshafanya naye kazi, lakini pia Mafikizolo kutoka South Africa.
Yeah. Bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya tano. Leo kwenye ENEWZ EastAfricaTV tunaanza na Steve R&B.
Yes, of course, Steve R&B kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's crazy right now. Tabasam ile melody, unaweza sema kile kionjo kinatangazwa kwenye radio na Mr Blue amefanya hilo tangazo. Tukazungumza na Steve R&B akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa na mkono mkubwa kwenye ile rekodi. Ni zaidi ya mara tatu sasa Mr Blue anazoa mkwanja mrefu kupitia kile kiitikio cha Tabasam. Yes, Steve R&B anafaidika na nini? Tumezungumza naye.
Yeah, najua unajua wakati mwingine hivi vitu wasanii labda tunakuwa tunaweza mtu ukaweza ukafikiria kitu kama hicho, lakini mimi huwaga napendaga sana, sipendaga sana kulumbana kwenye hivi vitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kwamba bado hatujaweza kukaa kuweza kukaa chini kusema kwamba bwana, mimi changu hiki, changu hiki, changu hiki, changu, yani kuweza kuweka vitu kimikataba na vitu kama hivyo. Lakini najua kwamba hivi vitu baadaye vitakuja kukaa sawa tu, lakini kwa sababu unajua hii ngoma tumeifanya almost sasa hivi huu unaenda sijui ni mwaka wa 7 au wa 6 sijui kitu kama hicho, ni muda kidogo, unaona? Na unajua jinsi gani ambavyo game ilikuwepo hapo nyuma na nini, watu walikuwa wanafanya kolabo, ngoma ina hit au vipi, lakini ngoma inabaki kuwa ya nani? Ni ya Baisa, unaona, kwa sababu Baisa yeye ndo mwenye content ya nyimbo nzima. Kwa hiyo mimi sina la kusema za hapo kusema kweli. Kwa hiyo mimi nampa tu nambariki kwa roho moja.
Okay, sawa, hayo tumembariki, hatuna tatizo naye, ngoma ya kwake afanya anachoweza kukifanya, sio mambo mengine kama hayo fresh.
Unatuambia nini sasa mashabiki wako? Tumeshakuweka kwenye kamera ya EastAfricaTV E-News.
Okay, mimi nasema kitu kimoja.
Ehe, unasema?
Mimi nasema kitu hichi kimoja kwamba Dawa ni ngoma ambayo sasa hivi iko hewani, na as you know kwamba Steve R&B yuko town. Amefanya ngoma ambayo watu wengi wameipokea vizuri kwa sababu walikuwa mashabiki wanasema sana kuhusu, I mean wanalalamika of course kuhusu Steve R&B hatumsikii and all that, lakini ni ngoma ambayo sasa hivi ipo kwenye vituo vyote vya television ikiwepo EastAfricaTV, na pia sasa hivi kuna ngoma nyingine inakuja. Nadhani kwamba watu wengi ambao wamenifollow Instagram na nini na nini watajaribu kuona vitu fulani fulani, lakini sitaki kusema bado. Kuna vitu fulani tunavitengeneza na mimi na management yangu tunaviweka sawa, lakini kuna ngoma ambayo kubwa sana ambayo inakuja very soon.
Ishara gani mimi nikupe? Mwenzio nina hali duni. Kwa nini usinipe dawa? Mwenzio nina hali duni. Kwa nini usinipe dawa?
Alright, kuna fununu fununu ambazo zinasambaa sana eti kwamba Timbulo amembania Mo Music kurudi katika lebo yake ambayo alikuwa zamani. Je, Sam, hichi kitu ni kina ukweli gani ndani yake?
Timbulo na Mo Music wana historia ndefu. Kama ufahamu, ni kufahamisha kwamba rekodi ya Basi Nenda ya Mo Music isingeweza kuwa rekodi kubwa kama isingekuwa Timbulo kuweka mkono wake au kuweka effort yake kwa ile rekodi, ule msanii Mo Music kufika Dar es Salaam, umeona bana, na kupush kama ambavyo aliweza kupush awali na Mo Music kufahamika. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Mo Music alishawahi kujitaja kwamba alijitoa kwenye ile record label ambayo pia anasimamiwa Timbulo, lakini sasa hivi anataka kurudi afu design kama Timbulo ameweka mageti hivi, mshikaji anashindwa kurudi na kufanya maisha yake na muziki wake. Tumezungumza na Timbulo, ni kweli ameweka mtima nyongo kwa Mo Music na amefunguka.
Nikimzungumzia Mo Music ni kijana ambaye nikitazama maisha yake nilikuwa natamani kumuona mbali zaidi kuliko alipo sasa hivi. Na bado naamini katika yeye, ni msanii mzuri na namuamini kuna siku atakaa vizuri atarudi. So nachokitegemea kutoka kwake ni kuona haso zake zinaendelea, kwa sababu mimi nimsaidia na sikuwahi kusema popote siku za nyuma, wala sikuwahi kusimama mbele bwana mimi ndo nimemsaidia Mo Music, unajua. Lakini mimi nimsaidia kwa kile kiwango ambacho niliweza kumsaidia. Sisi kwa imani yetu tunaambiwa toa mkono wa kulia, wa kushoto usijue ulichotoa. Kwa hiyo sikutaka kusema, hata siwezi kusema. Yeye ndo interview yake sasa, azungumze Timbulo anambania wapi, kivipi. Ila mimi ni mmoja kati ya watu ambao wakati Timbulo na naamini Mo Music anajaribu kutoka kwenye management, nilijaribu sana kumsisitiza na kumkataza asitoke. Hata iliposhindikana kwamba lazima aondoke kwa maelezo yake, nilijaribu sana kumsihi asipige kelele kuhusiana na management iliyopita kwa sababu hajui anakoenda. Maneno ya hekima sana. Baadaye yakabadilika na kuwa mengine, nilimwacha aendelee. Kwa hiyo leo kama anaona anatamani kurudi, ni kazi ya yeye na management yake, na hiyo ni kazi ya interview ni ya Mo Music na management yake kuwauliza. Sasa mimi tena inakuwa hainihusu kwa sababu sihusiki kwenye management yake.
Figisu figisu maneno, ukaniacha mie, ukaniacha mie. Si unakumbuka zamani mama, nilipokulaga yamini nawe.
Nilizungumza kuhusiana na wasanii wengi kuishi maisha ambayo yasiyofanana. Wimbo mmoja wa Mo Music Basi Nenda ulikuwa unamtakiwa, ulitakiwa maisha yote ya Mo Music ya aishi kupitia ule wimbo tu. Yani ingekuwa ni system iko vizuri, lakini system haisupport. Nikimtazama Mo Music, nachoweza kusema kwa sasa ni ups and down, kitu ambacho hata mimi kiliwahi kunikuta, nilishuka then nikapanda. Kwa hiyo inawezekana hata Mo akawa anapitia hiyo kitu, na mimi siwezi kuwa mzungumzaji sana pia kwenye hilo, ila natamani kuona Mo Music anakuwepo kwenye game zaidi, kwa sababu ni mmoja kati ya vijana ambao mimi binafsi nilisadiki kwenye uwezo wao na niliona toka kipindi cha mwanzo.
Nakutuambia Mo ameshuka kidogo.
Sasa huo ni umbea sasa msee. Hiyo sio interview, hiyo tumuulize mwenyewe Mo Music na mashabiki wake wanasemaje. Mo ameshuka amepanda.
Tunatakiwa tumsaidie kidogo sasa, huku unatakiwa umtie nguvu kidogo kwenye management ambayo tunasikia kama unamkazia ili apande kidogo.
No, hii ni management ambayo wewe unaweza kuona Management ambayo Mo aliikimbia, mimi ni brother yake kwenye management. Na management ambayo Mo aliikimbia ndo management ambayo imeendelea kumfanya Timbulo anaendelea kustick kwenye game. Ndo management ambayo inamfanya Meda Classic anaanza kuonekana kwenye game pia. Kwa hiyo sijui sasa mimi nizungumze nini tena kama yeye ni management yake aliona haimfai. Leo mimi naweza kumwambia nini kwamba hii management inafaa? So kama yeye anaona management inafaa arudi, yeye na management wakae chini tena wazungumze vizuri, kwa sababu mimi tena I'm out of this. Nilijaribu my best, my level best, wazungu wanasema, kujaribu kumzuia asiondoke, lakini ilishindikana. So ameenda, kurudi tena ni yeye na management yake.
Ae, ae, si uliniacha mwenyewe ae, ae, ameshapata mwingine ae, ae, si uliniacha mwenyewe ae, ae, ameshapata mwingine.
Alright, bwana design kama Chibwa anaenda kutuwakilisha vizuri sana katika collab ambayo ataifanya hivi karibuni au ameshaifanya sana?
Yes, hii ni collab ambayo inaelekea kufanyika na basically ni collab ambayo itaweka wasanii kutoka nchi tofauti Africa kuja kufanya muziki mmoja wa reggae, raga na dancehall.
Aha.
Rekodi of course inaitwa Baddest, ni Bashman Music kutoka South Africa wamerepresent Baddest, na hii na wasanii kutoka Tanzania ambaye tunampa shout out Chibwa. Umeona bana, we give a shout out kwa Chibwa ambaye tumezungumza naye kwenye ENEWZ, lakini ngoma hii pia yuko Wyre kutoka Kenya, you talk about General Pipe kutoka Nigeria, you talk about NC Dread kutoka South Africa, Peter Miles kutoka Uganda, man, Ask Songstress kutoka Ghana, lakini pia Shatta Wale kutoka Ghana naye pia yupo kwenye hii rekodi, bila kumsahau Major E kutoka Zimbabwe.
Yeah, sure. Yeah. Wow.
Watawakilisha Africa kwenye hii rekodi kubwa ya reggae, raga na dancehall. It's gonna be crazy. Yo, tumezungumza na Chibwa na amefunguka zaidi.
Unajua mwanzo lazima ufanye kitu ili watu waweze kujua uwezo wako. Kwa hiyo track ya kwanza ya Molting ilikuwa ni mimi kuji introduce kwao na wao kujua mimi nina uwezo kiasi gani wa kile ninachokifanya. Kwa hiyo washikaji wali agree kile ninachokifanya, na kuhusiana na kitu gani napata, sitopenda kuiweka official zaidi kwamba napata nini, but siwezi nikawa nawajibika kama hivi nikatakiwa nitoke hapa niende Jamaica, niende South Africa, niende wapi. Wewe mwenyewe fikiria hivi harakati kama hizo unahisi nini mbele ya mboni yako? Kwa hiyo vitu vingine havihitaji kwamba eti mimi nikuchanganulie kwamba inakuwaje inakuwaje inakuwaje. Wewe unatakiwa uone kwamba what's going on. Umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo, ni project kubwa kifupi kwamba tunashukuru Bashment kutuweka kwenye umoja wa hii harakati, na naweza kusema kwamba itaitangaza Tanzania kwa upande wa dancehall kivingine kabisa. Japokuwa tumekuwa tuna hali ya ufinyu wa support nyumbani, lakini nao tunaona kuna mwamko mkubwa, wasanii ambao hata wafanyi dancehall nao wamekuwa wakibite dancehall, wanaelekea pazuri, lakini siku zote mcheza ngoma ndio yule yule ambaye ataweza kuipiga. Umeona bana, so we happy kwa hichi ambacho tumefikia Zion Mountain top to the world, kwa sababu bila Zion Mountain tusingeweza kufikia hapa tulipo. Kwa hiyo we happy and we proud about it. Boom shakalaka fresh.
Naongea na wewe, mimi nimtambie nani wewe? Najiuliza mwenyewe, nauliza namtambia nani wewe?
Kwanza nashukuru kwa mafansi wangu kwa kuweza kuelewa nini maana Unamtambia Nani. Unajua Unamtambia Nani ni project ambayo nia na madhumuni kuwashtua wenye maisha ya kuhisi wao ni zaidi ya wengine. Umeona bana, kwanza we proud kukuona kwamba watu wamepata mwamko wa kuelewa nini nimemaanisha kwenye tune, na nafurahi kwa maana tunapokea simu nyingi ambazo zinahusiana na hii harakati.
Huku takesha kuisakasaka tujombi, utaipata tena tabuku na hivyo visa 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 vyako we usivilete tena. Huku takesha kuisakasaka tujombi, utaipata tena tabuku. Nauliza namtambia nani wewe? Naongea na wewe.
It's time for your favorite segment right now, ni time ya Cheche.
Yes, ni time ya cheche na leo tuko na topic kama kawaida yetu, right?
Yes, of course tuko na topic kwenye Cheche na basically inahusu majina mengi sana kwenye rekodi kuliko hoja ya msingi kwenye ngoma ya hip hop, umeona bana, kwenye ngoma zingine hata za Bongo Flava wasanii wanataja sana majina ya watu.
Baada ya kufanya vitu vya msingi ambavyo jamii inateseka, ina shida nyingi kibao tu kwa, lakini badala ya mapenzi always, eh?
Yes, of course, love, unaweza kuzungumzia issues tofauti, lakini zinapotoka ngoma zaidi ya 5 au ngoma zaidi ya 10 ambazo of course wametajwa viongozi, hamna hoja na issues zingine kama hizo, lazima utajiuliza ni kwa nini siku hizo watu wanatajana tajana sana kwenye hizi ngoma. So of course raia ambao wanasikiliza ngoma zenu mtaani wamezungumza leo kwenye Cheche.
Mimi naona kuhusu masuala ya wasanii kuwaponda viongozi kwenye nyimbo zao, ni mimi naona sawa.
Kiongozi anapokosea lazima wasanii lazima waimbe ili waelimishe jamii, ili jamii wajue kwa serikali inavyokosolewa. Bila hivyo wananchi hawezi kujua chochote.
Kumponda kiongozi katika masuala ya uongozi wake kama anaenda wrong na kazi zake ni lazima na ni muhimu, kwa sababu lazima msanii aimbe kitu ambacho kimenyooka, sio kwamba kupindisha pindisha hapa na pale. Mimi naona sawa.
Ni better wafuate watu private, kishamalizana private ndio wanaenda moja kwa moja kwenye nanio, kwenye media kwamba hiki na hiki kimeenda sawa na tuifanye hichi na hichi na hichi ambacho hakikuwa sawa.
Kwanza kabisa kiongozi kama kiongozi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kama anapokuwa amekosea, msanii anapomponda, anapokuwa anamwambia ukweli, anakuwa ameelimisha jamii pia. Alafu viongozi wengine ambao wanakuwa na issue kama hizo wanakuwa wanajifunza. Kwa hiyo mi naona ni sahihi.
Mshauri msanii kama msanii asitumie kama media kumponda mbunge au kiongozi yoyote wa serikali, kwa sababu akimponda anamletea tafsiri, yani tafsiri mbaya kwenye jamii pia.
Bana, asante sana kwa Serengeti Premium Light, light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha na unaipata kwa shilingi 1500 tu. It's about time, it's been a long day. Of course, you made that money, you made that cheddar. Wewe na washikaji sasa hivi kaeni chini, anzeni kupiga mahesabu na issues zingine kama hizo, lakini mkumbuke kulipa kodi, right? Serengeti Premium Light, light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha kwa shilingi 1500 tu. Nakumbusha kwamba unywe kistaarabu na haiuzwi kwa yoyote mwenye umri chini ya miaka 18.
Hey, mambo vipi, ni aje ni aje? Karibu sana kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Kama kawa, unajua tunavyofanyaga. Bwana huyu hapa anasema anatokea Moro Town baby, anaitwa Jules, anawasalimia watu wote ambao wanaangalia ENEWZ kwa sasa, kama kwa kusema hello. Alright, so mwingine anaitwa Olini na dada yake anawapa Halo 5 baba yake George Kigazi, Anema Karata, Mama Farijal au Grace. Ujumbe anasema anawapenda sana. Au mwingine anaitwa Faith Michael kutoka pande za Kigogo, anasema Halo 5 zake zimfikie mdogo wake mpenzi Holiness Michael na kaka yake Jonathan Sustanis na ndugu zake wote, kamaliza kwa kusema love you Suzy, I love you too baby girl.
ENEWZ.